Yeah.
Tunaendelea pale tulipoishia jana kuhusiana na lile swala letu tunalozungumza la kodi. Tulizungumza jana hapa kwa mtu ambaye hakuwepo au hakutufuatilia kwa ukaribu. Jana tulizungumza kuhusiana na mfumo au mtindo au utamaduni au mazoea.
Ulipaji.
Tuite utamaduni au mazoea.
Huu ni utamaduni wao.
Tamaduni, taratibu,
Na ndio utamaduni wao.
tamaduni wa kulipa kodi ya zaidi ya miezi mitatu.
Mitatu wakati huo.
Tuseme zaidi ya mwezi mmoja.
Yani
Sita ndio sana, ni nne, mwaka,
kwenye flemu huku, flemu nyingi ni kuanzia 6.
sita. Sita.
Wengine kuambia mwaka. Kwa hata kama flemu ni shilingi milioni, tafuta milioni 12.
12.
Sasa hapo mtaji wako sio utakuwa na shilingi ngapi?
Tukawa tunajaribu kujadili hapa jana kuona na tujadili kwa wiki hii kama inaakisi uhalisia wa maisha ya kijana.
Ya Mtanzania.
Kijana wa Kitanzania.
Pana kijana pale.
Kijana wa Kitanzania ambaye ndio tunazungumza naye hapa.
Anapambana kuhakikisha anapata sehemu ya kuishi au anapata sehemu ya kufanya biashara.
Tuzungumzie wale ambao tayari huko unaweza kulipata miaka 8. Tuzungumza wale wa done done kwamba nikapate sehemu ya kulala.
Amejichanga changa mwenyewe, Kacheza mchezo 1000 moja.
Alafu anatakiwa alipe miezi 6. Lakini tunatazama pande zote mbili. Wapo jana tuliona hoja za watu wengi hapa wakizungumza kuhusiana na mwenye nyumba anachotamani yeye kupata, ndio maana anasema miezi 6. Lakini pia mpangaji anachotamani kupata, ndio maana anaona mwezi labda inaweza ikawa ni nzuri kwake. Jana nikapata wazo moja nje hapa wakati nazungumza mtaani huko, nikutana na mtu akaniambia wapo pia wapangaji ambao wanatamani miezi 6. Yaani wao wenyewe tunatamani zaidi ya miezi 6. Kwa nini? Akaniambia kuna mpangaji ambaye akipata hela leo, akipiga jambo lake kubwa leo, hapati tena.
Piga mshindo.
Mpaka miezi hapati tena hata miezi 6 mbele, 4, 5.
Nakwambia ukaona umepiga piga kweli kweli. Yaani hizi siku nyingine upate kabisa.
Hapati, yani hapati tena kiwango hicho, yani inakuwa ni
Okay, kile ambacho amekifikisha kwa wakati huo.
Kwa hiyo anasema ukimwambia wewe alipe mwezi mmoja mmoja, kuna mwezi utasumbua na mwezi atakuwa hana hela.
Unajua maisha yetu ndio yale yale ambayo yameshazoeleka. Kwamba mteule huyu ukipata hela, cha kwanza unaanza kuangalia mahitaji yako. Yapi ambayo mahitaji yangu ya muda mrefu na muda mfupi.
Muda mfupi.
Yaani ili mradi hata kama sitakuwa nacho, lakini tayari kile ambacho nilikuwa nakihitaji tayari nipo nacho ndani. Wanakuta wengi kwa mfano tu kwa hapa katikati ya mambo yametokea tokea haya. Mtu alitafuta hela kwa udi na uvumba ili ende kanunue chakula aweke ndani. Ndio maisha yetu.
Ndio.
Kwa hata kwenye kodi kuna mtu mwingine ambaye anashindwa kulipa miezi 3 au miezi 6. Ila ambacho anakiweza ni kulipa mwezi mmoja. Huyu wa miezi 6 ni kwa sababu kama hivyo ambavyo umesema, akipiga mshindo amepiga mshindo. Afikiri tena hapa katikati kama anaweza akapata hela. Kwa nini aanze bugdha na mwenye nyumba? Anaamua kulipa miezi 6 kama ambavyo mwenye nyumba anataka. Sasa tunamgusia huyu ambaye hana uwezo wa kupiga huo mshindo. Anacheza mchezo wa jelo jelo. Unajua kuna mchezo wa jelo jelo. Kwa siku.
Kwa mwezi anaweza kupata hiyo kodi ya mwezi. Kodi ya 40 labda naipata kwa mwezi.
Kapata kodi ya Haya sasa silale, asiishi.
Wenye nyumba wanaamini sasa mwezi hatafanya ile ni biashara. Wengine wanazungumza nao wanakuambia ile ni biashara yangu. Nimejenga ili nipate fedha. Nimekuweka wewe kama mlipa fedha. Yaani fedha yangu inabidi irudi kupitia wewe. Na haiwezi kurudi kidogo kidogo. Itakuwa ikirudi nikafanya vitu vingine. Sasa narudije 40,000?
Hata mfanyabiashara, Hata mfanyabiashara, kwani wewe mfanyabiashara si unategemea mimi mnunuzi kutokana na bidhaa yako ndani?
50,000, 60, laki. Na uhakika wa biashara yake kwa mwezi mwezi wanasema haupo, kwa sababu kesho unaweza ukaondoka. Kumpata mpangaji mwingine ni process mpya. Lazima wakae muda mrefu ili ajue kwamba huyu mtu bwana ni naye miezi 6 hapa.
Lazima tuangalie pande zote mbili. Kuna mtu ambaye anaingia kwenye kifungo cha miezi 6, lakini kwa kukaa tu wiki moja kwenye hiyo nyumba anatamani kuhama.
Kuna mtu ambaye
Lakini akifikiria na kodi ya miezi 6.
Mimi nimewahi kuacha pesa sehemu.
Mimi nishawahi kuacha pesa.
Miezi mitatu kasoro.
Sasa hiyo pesa ina maana ukimwachia mwenye nyumba tayari ushakula hasara ya kwako.
Niliacha.
Hakuna makubaliano ya kurudisha fedha.
Na haikuwa hata ni dharura, haikuwa hata ni jambo la kukera, nilitakiwa tu nihame ile huo mkoa. Kwa nikaondoka.
Na tayari umeshalipa.
Nimeshalipa.
Tumezungumza jana hapa kwamba kuna mtu anakuja, kwa mfano anakuja Dar es Salaam, ana project ya mwezi mmoja tu au ana project ya wiki 3. Sawa? Eneo hilo mtu inawezekana hana hata mwenyeji. Na wengi kukaa kwa wenyeji hawawezi. Udugu lawama. Haya, mtu anatamani kupanga, ana kodi ya mwezi mmoja.
Huyu hapa
Kwa nini asipange?
Tumezungumza na Justin Raphael ambaye yeye ni mpangaji kijana. Yeye ana mtazamo wake pia kwenye hili ambalo tumeanza kulizungumza jana na tukawa tukilizungumza kwa wiki nzima. Na wewe pia tia mtazamo wako kupitia 0683802966. Namba ya kutupigia ni 0653231352, 0653231352. Hem, jaribu kupiga hapo nione kama leo mambo yako vizuri hapa.
Sawa, naitwa Justin Rafael Maguru, ni Mtanzania lakini sina nyumba. Kulingana na uhalisia wa maisha wa Tanzania, kodi ya miezi 6 sio sawa kwa sababu hali sio nzuri ya kimaisha. Serikali ingeangalia swala na kuweza kuzungumza na wenye nyumba ili kusudi kama ni kodi na utaratibu wa wenye nyumba uendane na hali za Watanzania. Kwa sababu unakuta mtu labda kwa kodi kwa mwezi anafanya kazi ya mtu anapokea 200,000 kwa mwezi, 300,000, laki mwingine mpaka 150,000. Kwa hiyo mtu anayepokea 150,000 kwa mwezi, ukianza kumwambia kwamba lipa kodi miezi 6 hatoweza. Mwisho wa siku nakuta amekusanya pesa yake, akilipa kodi ya kwanza ile ajikuta kodi ikiisha na pesa hana, wanaanza kufukuzwa tena. Tunashuhudia mtaani watu wanafukuzwa kwa sababu kodi hakuna.
Mwezi mmoja.
Kwa mpangaji inawezekana. Kwa mwenye nyumba anaamini haiwezekani.
Unajua Mtei, mpaka mtu anakwenda kupanga. Atuchukulie mfano tu yule ambaye amekuja kufanya kazi. Yule sasa anaamua kwamba kwa mfano yule ambaye anaamua kuanza maisha mapya ya kwake, ya kuanza kujitegemea, na yeye awe na himaya ya kwake. Au mtu amefika mkoa mwingine au hata ndani ya mkoa huo ndio kapata kazi, mshahara wa kwanza. Ana kitanda, ana chochote, ana hitaji lolote, ila ndo nataka kuanza maisha. Unajua kodi, asilimia kubwa kodi, mishahara yetu kama tunavyofahamu. Hakuna sehemu ambayo unaweza ukaenda ukalipwa mshahara ambao ukakidhi mahitaji yako yote ya kila siku. Na changamoto unakuta mtu amekaa muda mrefu sehemu au amekaa bila kazi, amekuja kupata hiyo kazi, mshahara wa kwanza wote unakwenda kupanga. Kuna mtu analipa kodi ya miezi 3, lakini ule mwezi wa kwanza ndio anaulipa ile mshahara wote ambao ameupata, afu anakaa pembeni kwanza.
Sasa tumsikilize huyo hapa. Karibu.
Habari za hapo mjengoni?
Hapa ni salama sana. Unaitwa nani, uko wapi ndugu yangu?
Naitwa Leonsi, nipo Kibosho hapa Moshi hapa moja.
Leonsi kutoka Kibosho Moshi, Kilimanjaro, Tanzania. Karibu sana.
Hapa tena nataka nigusie hapo kwenye kodi hapo kwenye miezi 6. Sasa hapo serikali ingeingilia kati, kwa sababu unaona hapa sisi tunaangalia hapa, ukija kuangalia Tanzania wote asilimia kama 70 wote tunategemea nyumba hizo za kupanga. Alafu mimi ninachokaliligi ni kwamba mwenye nyumba yani hizo miezi 6 inabidi apate kwenye ile siku ya kwanza ile unapata chumba. Hiyo ndio inabidi umpe miezi kama walau 5 6 ili anakuwa hajakuamini ajue utaondoka ama utabaki. Lakini ukishakuwa mwenyeji umeshakaa hiyo miezi 6, mimi nahisi hata huo mwezi mmoja unaweza ukakaa tu, haina shida. Unaweza ukampa tu mmoja mmoja huo. Sasa unakuta maisha yetu sasa hivi ni ya kuungaunga. Sasa unakuta unalipa 15,000, 15,000 ukiangalia hiyo miezi 6 hiyo. Nasema kama 60,000 hiyo. Sasa hapo kuja kumpa hapo 60 hapo unabaki bila hata ya chakula hapo, inaleta shida kweli.
Asante ndugu yangu kutoka Moshi.
Mtu kama mwenye nyumba umeshakaa naye inabidi sasa akuzoee, hiyo unampa hata mmoja mmoja au
Sababu tayari mtu anajua alichokisema ndugu yetu.
Imani, umesikia neno imani hapo.
Kuna muda wenye nyumba, hebu mtukopeshe tu imani.
Sasa unajua tukiongea mambo ya hivi kiimani, ki nini, busara. Sasa watakuwa na busara kwenye nyumba 20 wanakuwa wawili ndio na busara.
Unajua hatukatai. Kuna mwenye nyumba ambaye unaweza kumlipa kodi hata mwezi mmoja mmoja. Ila unajua level ambayo amefikia, kwa mfano mwenye nyumba ana hii level ambayo amefikia kwako ya trust, ya kukuamini ni kubwa.
Ni yeye kaamua.
Wengi wanaangalia kwa mfano mtu amekaa kwenye nyumba na miaka 2. Trend yako ya kulipa kodi haikuwa kama ambavyo anaishuhudia kwa sasa. Ulikuwa na uwezo wa kumpiga hata kodi ya miezi 6 wakati anakuambia umpatie kodi ya miezi 3. Ndio kwa wakati umefeli sasa.
Kijana mwingine huyu hapa. Karibu.
Hello. Tunakusikia, karibu. Piga simu katulia.
Kwa unaona, nilikuwa nakwambia kuna mtu ambaye analipa kodi miezi mitatu kama ambavyo wenye nyumba wengi wanataka. Mshahara ule wa kwanza ambao ameupata na kwenda kulipa kodi. Haendi kukaa hapo. Anabakiza miezi hiyo miwili.
Miwili.
Ina maana kodi ya mwezi wa pili anakwenda kununua vitu anaviweka ndani. Kodi ya miezi wa tatu ndo anakuja kuishi.
Karibu sana.
Habari za studio za Mikocheni, Dar es Salaam.
Hapa ni salama. Unapiga simu kutoka wapi? Ni nani mwenzetu?
Nazungumza na Osad Isado maarufu kama Mzee, niko pande za Bukoba, maeneo ya Kaororo.
Kutoka Bukoba, karibu.
Asante. Aisee, mimi naomba nichangie hapo kuhusu swala la kodi. Wakati mwingine tusiwalaumu wenye nyumba kuhusu swala la kodi ya miezi 6, 3 mpaka mwaka. Tuangalie pia na jinsi wenye nyumba wanavyoteseka swala la ujenzi. Hususan serikali ita kuwapangia bajeti ya namna ya kulipa mapato ya kodi za mwisho wa mwezi kuhusu aidha kiwango cha miezi 6 au mwaka au chini ya miezi 3 hiyo. Waangalie pia mwenye nyumba anaanzaje kujenga ile nyumba, kwa sababu tukija kuangalia kwa sasa hivi vifaa vya ujenzi vimepanda sana. Ukija kuangalia kwetu sisi huku Bukoba unakuta simenti mfuko mmoja kwa sasa hivi ni shilingi 27,000 mpaka 28,000, ambao mfuko huo kabla ya mwezi mmoja huu uliopita mfuko simenti ulikuwa ni shilingi 22,000 mpaka 23,000. Sasa mwenye nyumba kwa mateso anayoyapata yale, na anaangalia kwa kiwango atakachokikusanya walau akafanya kitu kikaonekana, ili angalie kama atarudisha walau fedha zake alizoweka kwenye ule ujenzi. Ni lazima kwenye kodi ambayo kwa mwezi ni shilingi 20,000 labda au 15,000 aikusanye ili asije na akaikomba kuila kununua chakula ambayo ni fedha ambayo haitaonekana. Kwa hiyo anapiga mahesabu kama nikiangalia miezi miwili shilingi 30,000 labda kwenye kodi ya shilingi 15,000 15,000 kila mwezi nitakusanya 60,000 au 120,000. Kuna kitu kingine nitaenda kukifanya au kuweka ile fedha kwenye akaunti au kumlipia mtoto karo shuleni. Kwa hiyo nadhani ndio mahesabu mengine anayopiga kutokana na kodi hizo.
Ukimweka mwenye nyumba pembeni, tuzungumzie kijana ambaye anajitafuta. Hii ni kwenye maisha yake, unaona iko inaweza ni ipi ni sahihi kwake kwa mtu ambaye ndo anaanza maisha? Zungumzia vijana wengi ambao tunazungumza nao hapa ndo wanaanza, wengine wanaingia mijini, ndo wanaanza kutafuta sehemu za kuanza kuseto maisha yao.
Wanaanza kujitafuta.
Ni kweli unachokizungumza ndugu mtangazaji, lakini hata mimi mwenyewe ni kijana naye kuambia nimekuja mjini kwa ajili ya kujitafuta, lakini issue inaingia ni sahihi, kwa sababu na ndio maana kodi za vijana asilimia kubwa tunaingia kwenye kiwango cha ulipaji wa kodi kwenye nyumba ambazo si saizi yetu. Unakuta kuna vyumba vya shilingi 40,000 kila mwisho wa mwezi, lakini pia kuna mitaa mingine ambayo vijana tunataka kuishi hayo maisha, tunaenda kuishi kwenye maisha ya luxury. Zipo chumba mpaka za shilingi 10,000. Na si kwamba wenye nyumba wote wanalipisha miezi 6, kuna wanaolipisha mpaka miezi miwili mitatu, ila sisi vijana tunataka maisha ya luxury. Unakuta mtu anaingia kwenye vyumba vya gharama na ndipo amekuja mjini, ametoka kijijini, hana muda, anataka aingie kwenye chumba cha kila mwisho wa mwezi shilingi 50,000. Wakati vyumba vipo vya shilingi 10,000 10,000. Na tusikubali kudanganywa kwamba kila mwenye nyumba makadirio kwamba wenye nyumba wote ni miezi 6 au mwaka. Hapana, watu wanaolipisha mpaka mwezi mmoja miwili kutokana na nyumba ilivyo.
Okay.
Asante sana kutoka Bukoba.
Kutoka Bukoba 90.1. Kuna jogoo hapa anapiga piga makelele kutoka kumwagiza huyo.
Anaweza akamtuma
Akamtuma.
Haina shida.
Unajua hoja yake nimeielewa. Exaudi, nikikuuliza wewe kwa mfano nyumba ya kwanza umekwenda kuishi ama unapokwenda kuishi, cha kwanza unazingatia nini?
Usalama.
Basi asilimia kubwa watu ndio wanaangalia hivyo.
Yaani cha kwanza kabisa hata kama ni eneo la ajabu kiasi gani, usalama.
Usalama. Hakuna mtu ambaye hapendi kuishi sehemu ambayo kodi ni shilingi 15,000, lakini pakoje?
Kwenye hii hoja yake kwamba vijana kuna hadi 10,000 anasema.
Usalama upoje? Yes. Hakuna mtu ambaye hapendi kuishi sehemu ambayo usalama wake haueleweki.
Kuna kipindi wakati nakuja kuja mjini nilitafuta nyumba. Kapelekwa na dalali mmoja Tandale kwa nyuma hivi. Inaitwa sijui Mtong'ombe, sijui Mto nani kwa mbele huko. Kafika kule kodi ilikuwa ni suitable kweli kweli kwa maisha yangu yalikuwepo.
Na unajua kabisa hapa na affordable na uwezo
Yaani hapa nilikuwa hapa naweza hata nikampiga hata mwaka hii, yani haina shida.
Lakini
Lakini story nilizopewa tu mbili na wakazi wa pale Takiwa hata kurudi saa 2 usiku.
za huo mtaa.
Yaani saa 2 inabidi uwe ndani tayari.
Na ukishakuwa ndani takiwa hata kutoka dakika moja kuacha kamlango kako hata kuingia bafuni tu.
wazi,
Rudi unaweza kukuta ni kama ulivyoingia.
La. Mimi nimesha kuishi sehemu
mimi natembea na vifaa, simu,
vingi, laptop hizi. Kuna muda, unajua kuna muda hata physical appearance yako inaweza kwa kufanya huo.
Sasa ndio hiyo anazungumza bwana Bukoba kwamba labda kama kwa mazingira ya kwao
Bukoba huko unaweza ukaishi safi kabisa.
Chumba cha 10,000 Bukoba, au mimi nimeshawahi kwenda Morogoro sehemu nyumba kabisa, chumba sebule nini ni 30,000, 35, 40. Clear kabisa na hata usalama ni safi. Sasa hiyo ukisogeza mjini hapa bei hiyo ya 20, 10, 15, 40, maana yake eneo wameliweka bei hiyo kwa sababu wanajua hautakuwa salama sana.
Wewe leo hiyo unakwenda kuhamia mtaa kama ambavyo amesema. Umeondoka tu nyumbani vizuri, mali zako zote umeziweka pale. Umelala, mali gesi umeiacha pale iko vizuri. Unakuja kuamka, unakuja kurudi kazini unakuta hakuna chochote ambacho ndani kipo. Sasa unaanza kujiuliza kwamba hii inakuwaje kwaje. Kwa hiyo cha kwanza mtu anayekwenda kupanga anachozingatia yeye ni eneo kwanza usalama. Kwa hiyo swala la kuishi sehemu ya shilingi 15,000 20,000 kila mmoja anaweza.
Hizo sehemu zipo,
lakini zipoje? Wanaoishi tu wenyewe wanakupa tahadhari.
Kwamba hapo bana.
Mimi nimewahi kuishi sehemu nimefua kiatu nikaweka nje kikauke. Kikaibiwa.
Karibu. Karibu sana, umekuwa msikilizaji wetu wa mwisho kutupigia hapa, tunakusikiliza. Unaitwa nani? Hello. Pata bahati kaichezea. Haya.
Nilichokifanya ilibidi sasa niwe na marafiki na wale wauni wa ule mtaa
wakuelekeze sehemu kinakopatikana.
Nikamtafuta sasa yule taikuni muuni mwenyewe mwenye geng yake. Kaambia bwana, sikiliza mwanangu, nimeibiwa kiatu hapo, ukipata tu na shilingi 10,000 yako hapa. Tokea hapo usalama kama mbinguni na uwezo kurudi muda wote, kwa sababu unajua yule ni rafiki wa kiongozi wetu. Kwa nilitamba tule mtaa. Sasa njoo wewe mgeni, namna utakavyokuja ndivyo utakavyopokelewa.
Tumalizane na huyu wa mwisho. Karibu sana. Hello. Hello.
Sikiliza wewe.
Hello.
Naam, punguza au zima redio yako afu chap chap na dakika moja kuzungumza na sisi hapa.
Hello.
Tunakusikia.
Naitwa Mustafa kutoka Arusha.
Naam, karibu.
Asante. Kwa Arusha bana, tunashukuru Mungu, huku ukiingia kwenye chumba utalipa miezi miwili au mitatu. Asilimia kubwa, lakini mwendelezo hapo mwezi mmoja mmoja.
Kwa miwili mitatu afu baadaye mwendelezo mmoja mmoja.
Mmoja mmoja.
Mmoja mmoja, asilimia kubwa sana. Labda utakuta nyumba kubwa ziko kuanzia 70,000 au laki. Lakini kwa watu wa chini, kwa upande wa Arusha tunashukuru Mungu, wapangaji wanatuelewa. Ila vyumba vya bei rahisi viko mpaka vya 7,000 10,000, lakini ukiacha viatu utavikuta.
Asante kutoka Arusha bwana.
Asante, tuko pamoja.
Haya, hiyo ni kutoka Arusha. Sema ukiacha viatu vikuti.
Kuti.
Bana kwenda miezi mmoja mmoja ndo raha.
Sema miwili alafu baadaye mwezi mmoja mmoja.
Au mitatu.
Tunaendelea kupata experience za maeneo mengine.